Bwana, maneno ya Haji Manara hayakuishia kwenye posti ya kwanza ambayo nimekusogezea hapo, bali aliweza kuendelea pia na akazungumza na akagusia ishu ya kocha wa makipa ambaye sasa anaitumikia Yanga. Akauliza, anasema wachezaji wa Simba wote hawamwezi Bangala. Kocha wa makipa aliniuliza, huyu anacheza Tanzania? Kila anachokifanya anafanya kwa usahihi. Haji Manara akasema tufute point 10 wote sasa tuwe na 25 kwa 25, bado tutachukua ubingwa tu. Haya ni maneno ambayo ameyazungumza Haji Manara wakati anafanya mahojiano kwenye kipindi cha Sports Arena cha Wasafi FM, Wasafi TV. Ni moja kati ya maneno ambayo ameyazungumza. Lakini pia anasema anasikiaga vichekesho na mambo ya kikatuni katuni kwamba Yanga washazoea kuongoza raundi 12, baadaye maisha ya anasema baadaye maisha ya kukariri hayo. Yanga hii ikikosa ubingwa na hama nchi hii, naondoka na chana passport, yani sisi tufungwe mechi 4 tumekaa tu. Hayo ndio maneno ya Haji Manara ambayo amezungumza. Anasema wakati sisi tutakuwa tukipiga hesabu za mbali, wenzetu watakuwa wanafanya mabakuli ya anasema wanafanya mabakuli ya kitoto. Bakuli letu litakuwa la kidigitali ambalo litakuwa na mwelekeo wa Yanga kubwa zaidi. Yanga haipaswi kuombaomba wala kuwa masikini. Yanga inapaswa kuwa tajiri. Yanga ina watu. Haya ni maneno ambayo pia amezungumza Haji Manara. Anasema sisi tumekamilisha mchakato wa mabadiliko, proper transformation inafanyika Yanga, imefanyika Yanga. Hawa wengine wamefanya fanya chupli chupli, sisi tumefanya proper. Bado hatujafikia pale tunapotaka. Tumesajili na sasa tunasajili wanachama kidigitali. Msemaji wa Yanga anasema mwaka huu tuna mambo mawili makubwa kama Yanga. Mwaka 1935 ni ubingwa wa ligi kuu na FA. La pili moja ni ubingwa wa ligi kuu na FA, mbili ni usajili wa wanachama kidigitali, na baadaye tutakwenda kwa mashabiki. Haya mambo lazima yaende pamoja. Msemaji wa Yanga. Unaona eh? Haya bwana, maneno ambayo amezungumza Haji Manara leo kupitia Sports Arena ya Wasafi FM, Wasafi TV. Mimi niseme sina la ziada. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo tu ni kujipatia habari zetu zote. Kumbuka pia kutufuatilia kuna mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na YouTube, tukiwa tunasomeka jina moja tu, Talent Online TV. Tukutane tena kwa wasaa mwingine. Bye bye.